Taarifa tulizozipokea sasa hivi ni kuhusiana na ishu ya BASATA kusambaza taarifa katika vyombo vya habari kuhusiana na ishu ya Diamond Platnumz na Rayvanny kufungiwa muziki ndani na nje ya nchi kwa muda usiojulikana. Hiyo imekuja baada ya Diamond Platnumz na Rayvanny kuperform wimbo wa Nyegezi ambao ulizuiliwa siku ya tarehe 12 mwezi wa 11 kwamba hauruhusiwi kupigwa katika radio, television au media nyingine yoyote na hata kuperformiwa katika matamasha. So baada ya kuvunja hiyo sheria au hilo agizo ambalo limetolewa na BASATA, Rayvanny na Diamond wamefungiwa kufanya muziki wao kwa muda usiojulikana. Tamasha lenyewe la Wasafi Festival pia limezuiliwa kwa sababu limevunja moja kati ya sheria ambazo Diamond Platnumz na Rayvanny walipewa kwamba hiyo ngoma ya Mwanza hairuhusiwi kuperformiwa katika event yoyote. Kwa hiyo baada ya kuperform hiyo ngoma kwenye Wasafi Festival Mwanza, ndipo Rayvanny na Diamond Platnumz wakafungiwa kufanya shughuli za muziki ndani na nje ya nchi tena kwa muda ambao haujulikani. Sasa tunakuja kucheki katika upande mwingine, wasanii hawa hapo wameingia kwenye loss kwa kiasi fulani, kwa sababu muda pia unapotea, hawaingizi chochote na kazi ambayo wanaitegemea zaidi ni kazi ya muziki. Hii hapa imekuwa ni bonge moja la discussion kwenye social networks, especially kwa mashabiki wa WCB, Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. So hii imekuwa ni bonge la issue ambayo inazungumziwa, mashabiki wengine wakidai kwamba pamoja na hivyo pia hata kama BASATA wamefungia ngoma ya Rayvanny na Diamond Platnumz Mwanza, bado kuna ngoma ambayo ipo ambayo ni ngoma ya WCB. Hii ngoma imeimbwa na Lavalava na imeachiwa masaa machache yaliyopita. Ngoma inakwenda kwa jina la Niue na ni ngoma ambayo imekuja kwa kasi sana kwa sababu views wanapanda kwa kiasi kikubwa sana. Sasa wewe hapo na comment gani kuhusiana na hii issue ya BASATA kuwazuia Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz pamoja na Wasafi Festival pia kunyang'anywa leseni ya kuendelea kuperform? Toa comment yako.
Umeipenda show yetu? Subscribe channel hii na jiunge nasi kwa mastori zaidi kupitia Instagram na Facebook at Kioo TV Online na WhatsApp namba 0677474335.